Wengi wa mashabiki wa Young Africans hivi sasa wanasubiri kuona namna gani ambavyo kiungo wao pendwa anarejea nyumbani, na ndicho ambacho kinakwenda kutokea hivi sasa. Na taarifa tunazo ni kwamba kiungo mshambulizi wa kimataifa wa Tanzania Feisal Salum Feitoto hapo jana aliwasili jijini Dar es Salaam akitokea Zanzibar kwa ajili ya mazungumzo na rais wa klabu ya soka Young Africans Sports Club Engineer Hersi Said pamoja na bilionia Khalid Said Mohamed Jasem, na leo watakaa kikao kulitatua suala lake. Feitoto amekuwa akiwasiliana na viongozi wa Young Africans kwa muda wa wiki mbili hivi sasa, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, ili kumaliza suala lake na uongozi wa Young Africans Sports Club, na sasa wamefikia sehemu nzuri kwenye mazungumzo yao. Kwenye ofa ya maboresho ya mkataba mpya wa Feitoto, kiungo huyu ameahidiwa mshahara mpya wa shilingi milioni 16.5 pamoja na gari mpya na bonus pamoja, ambapo kwa jumla inaweza kufikia thamani shilingi milioni 400. Ipo hivyo na taarifa tunazo ndo hizo kuhusiana na nyota Feitoto. He is on the way kuelekea Dar es Salaam hivi sasa, na yuko Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kurejea rasmi. Na taarifa ambazo tunazo inaeleza kwamba baada ya mchezo wa Jumapili dhidi ya kikosi cha TP Mazembe kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, Toto atarejea nyumbani mapema kabisa. Ipo hivyo.